Akasema nikanunue maandazi na sukari. Baada ya kurudi 200 ikapotea, ndo hapo hapo mpaka ko ile nikimbie, kawatuma watoto waje, kanipandisha kwenye baskeli, kanipeleka kwa huyo mbaba. Sasa huyo mbaba akasema mwache tu, hii ni bahati mbaya, 200 tu ya nini? Yule dereva wake akasema aha, ndo wanaokuaga waizi hawa. Akamwambia mtoto wa yule mwenye nanilia wake, wa tajiri wake, akachukue nanilia, akachukua tairi na petroli na kiberiti, akanimwagia, akanivalisha tairi, akaniwasha kiberiti, akaondoka, akakimbia. Anko Ino akaenda akawaita watoto wenzake, akanimwagia maji, moto haukuzima, akachukua mchanga akaanza kunimwagia, ukazima. Yule nanilia dereva wake akasema sija watoto sija wakaleta umbea, akamuita yule tajiri wake akanipeleka zahanati. Baada ya kurudi zahanati ndo mpaka nikaletwa huko.
Huyo mtu aliyemchoma anaitwa Uswege. Anaitwa Uswege, ni mkazi wa Iwambi. Anafanya shughuli yake, yeye ana kenta ndogo, anabebea tofali. Mtoto wangu alikuwa kwenye harakati za michezo michezo na wenzake, na mimi nikiwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha. Nilipokuwa sipo, nipo kwenye harakati za maisha, nikapigiwa simu na wasamaria wenzangu, wakanijulisha kwamba mtoto wako ameungua na moto. Kurudi nyumbani nikakuta kweli mtoto hayupo, na mtu aliyemuunguza kuulizia, wakaniambia mtoto ameunguzwa na Uswege pamoja na Juma. Basi mimi ikanilazimu kuanza kuwafuatilia watu. Kuanza kuwafuatilia watu ikaonekana haieleweki ambako wapo na mtoto. Katika kufuatilia, Uswege akasema kwamba mimi nipo na mtoto zahanati. Kwenda kumuona mtoto zahanati, ikaonekana Uswege anasema mimi narudi naye mimi mwenyewe, huyu mtoto ameungua tu kidogo na ilikuwa ni bahati mbaya. Kufika pale tukarudi na mtoto kuangalia hali ya mtoto, kwa kweli ikawa ndo kama hivi mnavyoona.
Bigija ni mtu aliyepatwa na majanga, mtoto wangu huyo. Shangaa kwa kitendo alichokifanya huyu bwana, sijajua kwa sababu amemchoma sana mtoto wangu hapa tumboni, yani kwenye kitovu hapa. Amemwagia petroli, ameungua sana mtoto. Sijui lengo lake lilikuwa ni nini, kumuua au kufanya nini? Sababu chanzo anasema nilimtuma dukani akaninunulie mandazi na sukari, chenji hajarudisha inavyotakiwa. Sasa kama chenji, mimi nikamwambia kama ni chenji kwa nini usije tu wazazi, mbona tuko jirani hapa? Lakini naona alikuwa na lengo lingine, kwa sababu maelezo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni kumuua mtoto, sio kitu kingine.
Mbowela, lakini hapa mazingira yangu ya kazi maarufu naitwa Dr. Mbowela. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji na ningependa kwenda moja kwa moja kwenye swali ambalo umeweza kuliuliza na taarifa ambayo alikuwa ameathirika zaidi ni maeneo ya kifua kwa mbele, lakini maeneo ya tumbo kwa mbele, sisi tunaita trunk. Trunk ni tuna ugawa mwili kuanzia maeneo ya shingo mpaka maeneo ya kiuno, ambayo na yenyewe iko ina eneo la mbele pamoja na eneo la nyuma. Kwa hiyo aliungua zaidi katika eneo la mbele, kwa maana kwamba kifua pamoja na tumbo, lakini pia na mkono wake ule wa kushoto pia aliungua eneo hilo, lakini pia na eneo kidogo sehemu ya siri, japokuwa maeneo yake ya siri, sehemu za siri hayakudhurika sana, ni kidogo sana, pamoja na sehemu ya paja kiwango kidogo sana. Kwa sehemu kubwa sana ni eneo la mbele la
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.